Kwani wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Lianna taqwa Allah huwa almujibu likhuludin fil janna. Kwa sababu hiyo tukahusia kumcha Mwenyezi Mungu ni jambo ambalo humfanya mtu akae milele peponi. Tumetanguliza aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayotuambia wawasaina al-insana biwalidayhi, na tukamuhusia mwanadamu kwa wazazi wake wawili. Wasia huu aliyopewa mwanadamu kuwatendea wema wazazi wake wawili. Mungu aendelea kumwambia mwanadamu, hamalathu ummuhu wahnan ala wahn, amembeba yeye mamake katika ujauzito tabu juu ya tabu. Wa fisaluhu fi amain, na kunyonya kwake huyu mtoto katika miaka miwili. Mungu kisha amwambia huyu mwanadamu, anishkur li waliwalidayk, nishukuru mimi na wazazi wako wawili. Ilayya almasir, kwangu mimi ndiyo marejeleo. Pengine kwa wengi nilipoianza aya hii huenda wakafikiria twazungumzia taa ya wazazi wawili, bali la, siyo maudhui yetu leo. Maudhui yetu leo ni kama tulivyoahidi, baada ya kuzungumzia maudhui ya kuzoea kutenda wema au maudhui ya kuzoea mambo mema, tukasema ya kuwa tutazungumzia namna ya kushukuru katika yale mema aliyokutendea Mwenyezi Mungu. Sasa tumeichagua aya hii kuanza nayo kwa sababu Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika wasia wake wa kwanza anaowahusia wanadamu, angalia hayo maneno aliyoyasema, tumemuhusia mwanadamu kwa wazazi wake, ambaye mamake kambeba uzito juu ya uzito na kunyonya kwake miaka miwili, anishkurli, unishukuru mimi. Kwa hivyo wasia wa kwanza anaoutoa Mwenyezi Mungu kwa mwanadamu ni kuwa awe na shukurani ya kumshukuru Mungu. Sal nafsak hal anta tashkuru rabbaka bini'amihi alayk, jiulize wewe wamshukuru Mola wako kwa neema alizokuneemesha juu yako. Hii ndiyo maudhui yetu tunayoipa jina kwa kuiita tadhakkar ni'amallahi alayk washkur, kumbuka neema za Mwenyezi Mungu juu yako na Kumshukuru Mungu. Sasa basi, ni nini shukrani? Ashukru, shukru tasawwuru ni'ma, ni kuleta taswira ya neema, wa idhar, na kuidhihirisha neema hiyo kwako wewe aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nani kakosa neema ili akose kumshukuru Mungu? La ahad, hakuna yoyote aliyekosa neema ili aweze kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa yudhadu, na huwa ni kinyume chake, alkufru, kukanusha. Wa huwa nisyanu ni'ma, nako ni kusahau neema. Qalil man yatadhakkaru ni'am wa kathir man yansa ni'am, ni wachache wenye kukumbuka neema na ni wengi wenye kusahau neema wakaweza kumshukuru Mola wao. Wako wengi wamesahau, wakawa basi wamebakia hawana shukurani kwa Mola wao. Washukru, na kushukuru ni jambo kubwa, na ndipo Mwenyezi Mungu katika asmaihi lhusna wa sifatihi lulya, katika majina yake mazuri na sifa zake za hali ya juu, akajichagulia kujiita Ashakur. Mwenyezi Mungu ni Ashakur, mwenye kushukuru. Hebu jiulize, ni nani mimi nishukuriwe? Innama yashkuruka Allah biaf'alika alqalail, si jambo jingine, Mwenyezi Mungu hukushukuru wewe kwa vitendo vyako vichache ambavyo ni vizuri. Maama annaka taraha annaha kathira, pamoja na kuwa wewe huja ukaleta taswira ukaona uliyoyafanya ni mengi mno, lakini ni machache mno. Pamoja na hivyo, fallahu, Mwenyezi Mungu shakurun, ni mwenye kushukuru, ala af'alika alqalila, kwa matendo yako machache sana. Kwa hivyo hili ni moja katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuhibbu ibadahu, anawapenda waja wake, an yattasifu, waje wasifike, bisifatihi, kwa sifa zake Allah alhusna, yani wajipambe kwa sifa za Mwenyezi Mungu zilizokuwa nzuri, allati, sifa ambazo ittasafa biha nafsi, amejisifu nazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au tuseme amesifika nazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa ajili hiyo, hebu muangalie Mwenyezi Mungu katika haya miongoni mwa sifa zake na majina yake, kasema nini? Tunamjua fallahu huwal karim yuhibbul kurama, Mwenyezi Mungu ni mkarimu, anawapenda wenye kukirimu. Lazima tuwe wakirimu ambao wanakirimu watu kana kwamba Mwenyezi Mungu alivyotukirimu sisi. Anawapenda waja wake wakiwa katika hali kama hii, na vile vile Mwenyezi Mungu huwa jamilun yuhibbul jamala, Mwenyezi Mungu ni mzuri na anapenda uzuri. Watu wafanya kwa mazuri, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawasambazia na kuwamiminia mapenzi yake. Fallahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile yuhibbu, huwapenda as-sabirin, li'annahu saburun yuhibbu as-sabirin, Kwa kuwa yeye ni sabur, anawapenda wenye kusubiri. Fallahu muhsinun, Mwenyezi Mungu ni muhsin, mwenye kutenda ihsani. Yuhibbul muhsinina, anawapenda wahisani. Wallahu shakurun yuhibbu shakirin, na Mwenyezi Mungu ni shakur, anawapenda wenye kushukuru. Ndipo kwa ajili hiyo akawasifu safwata khalqi, wale aliyowachagua katika viumbe wake watukufu. Ndipo akamsifu Nuh alayhi salam pindi aliposema Mwenyezi Mungu kuhusu Nuh, dhurriyata man hamalna ma'a Nuh, ni dhurriya, family tuliyoibeba pamoja na Nuh. Innahu kana abdan shakura, hakika huyu Nuh amekuwa ni mja mwenye kushukuru. Ndipo Mungu akamimina sifa zake na akamwita Nuh shakuran. Vile vile baada ya kumsifu Nuh, Mungu kamwamrisha mtume wake Musa alayhi salam an yattasifa bihadhihi sifa, asifike na sifa hii ya kushukuru, pindi aliposema kumwambia Musa au alivyotueleza ndani ya Qur'ani, asema Allah subhanahu wa ta'ala, ya Musa, ewe Musa, inni stafaituka, hakika mimi nimekuchagua wewe, birisalati wa bikalami, kwa ujumbe wangu huu kutuma na kwa maneno yangu haya, kwa kuwa wewe ulizungumza na mimi. Nimekuchagua wewe kwa haya, birisalati wa bikalami, fakhudh ma ataitu, chukua Musa nilichokupa, wa kun minashakirin, uwe ni miongoni wa wenye kushukuru. Musa aamrishwa kushukuru, sisi tunaambiwaje? Bila shaka ikiwa safwat khalqillah waambiwa wawe hivi, sisi wafuasi wa safwat khalqillah, wafuasi wa vipenzi waliochaguliwa na Mwenyezi Mungu, ndiyo tung'ang'ane katika kushukuru, haithu annana amanna bihim, kwa kuwa sisi tumewaamini kuwa wao wametumwa kutuongoza njia iliyo sawa. Ikiwa akili yako iliweza kukubali kuwa hawa ndiyo wajumbe wa Mwenyezi Mungu na hatupaswi kuwapinga, shukuru Mungu kwa kuwa amekupa akili ya kuwakubali mitume wa Mwenyezi Mungu. Innahu kana abdan shakura. Nuhu alayhi salam, Musa anaambiwa wa kun minashakirin, kuwa miongoni mwa walioshukuru. Kisha Mungu akamsifu Ibrahim alayhi salam, ambaye anajulikana kwa jina ambalo tunaita title yake aliyopewa Al-Khalil alayhi salam. Mwenyezi Mungu asema kuhusu Ibrahim, inna Ibrahima kana umma kanita, hakika Ibrahim amekuwa ni umma. Ibrahim mmoja amekuwa ni umma. Na hapa yataka mtulize bongo zenu, umma unazingatiwa mtu anaposimama katika msimamo. Umma si gengi la watu kama ya linalotukuliwa na maji ya seli, ikiwa mvua yanyesha kila uchafu umebebwa, mukafikiria ndiyo umma. Umma ni kusimama katika haki, walau kunta wahdak, japo kuwa wewe peke yako. Mwangalie Ibrahim walipompinga watu wake na akasimama peke yake, Allah samahu umma, Mwenyezi Mungu akamwita Ibrahim alayhi salam umma.
Qanitan lillah, mwenye kumwabudu Allah, hanifan, hali ya kupendukia kwake yeye Allah, walam yakun minal mushrikin, wala hakuwa miongoni mwa washirikina. Asema nini Mungu? Shakiran li an'ami, mwenye kushukuru neema alizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Shakiran li an'amihi, mwenye kushukuru neema zake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ijtabahu, Mungu aliyemchagua akamuonja, wahadahu, na akampa uongofu, ila siratin mustaqim. Kaifa la yashkur idha kana Allah subhanahu wa ta'ala hadahu ila siratin mustaqim, vipi asishukuru ikiwa Mungu kamuongoza katika njia iliyonyoka? Isikome hapo, wa amara Allah subhanahu wa ta'ala bishukr wa naha an dhiddi, Mwenyezi Mungu kaamrisha sisi tushukuru na akakataza kusimama kinyume cha shukurani. Nako kusimama kinyume kwa shukurani ni kuzikufuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falmumin, siku zote mumin, yataqallabu fi din, anazunguka katika dini akiwa na mambo mawili, imma fi ni'mati, ima anakuwa yuko katika neema, yuaogelea katika neema, yuko juu juu na neema. Basi akiwa katika hali hiyo ya kumiminikiwa na neema, basi hiyo neema tastaujibuhu, humfanya yeye awajibike ashukra, atoe shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa imma, au huyo mja kwa jambo la pili, fi naqama, yuko katika misukosuko na mitihani na maonjo, na hilo pia tastaujibu as-sabra, linamwajibisha yeye awe na subira. Hadhihi hiya alhayatu albashariya, haya ndiyo maisha ya viumbe katika ulimwengu wanaoishi. Mambo ni mawili, ima wabobea katika neema zikawa zinakumiminikia, ama wewe wasukwasukwa na mitihani. Basi kwa yote mawili usitoke patupu. Katika neema kuwa na shukurani, katika nakma kuwa na subira. Basi ikiwa hali ni hiyo, fashukuru naam, kushukuru neema, min a'la maratibu din, ni katika daraja ya juu ya dini kabisa. Wa huwa, na huko kushukuru, manzilatun min manazili, ni daraja katika daraja. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, peke yako tunakuabudu na kwako wewe peke yako tunataka msaada. Kwa ajili hiyo tukaona aliyetambua zaidi na bwana wa shukurani zaidi katika ulimwengu Nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huwa sayyidu shakirin, yeye ndiye bwana wa wenye kushukuru, kawashinda wengi wenye kushukuru. Tumwangalie katika hilo, utampata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika Qad ghafara Allah, na Mungu ashasamehe ma taqaddama min dhanbika wa ma taakhar, yaliyotangulia kutokana na dhambi zako na ambayo ni ya baadaye. Mbona wajisumbua? Hili si tendo la kufanya wewe kujisimamisha mpaka ukaumia miguu na wewe huna dhambi. Hili la kufanywa na yule ambaye tayari kamkosea sana Allah au taka sana msamaha Mwenyezi Mungu. Mbona wafanya wewe Muhammad? Jawabuhu sallallahu alayhi wasallam li Aisha, jawabu lake Mtume kumjibu bi Aisha, afala akunu abdan shakura, basi mimi Muhammad siwi ni mja mwenye kutoa shukrani. Tasawwara nama, Mtume akaleta taswira ya nama aliyopewa na Mungu, wa ibadatahu, na ibada anayoifanya. Nama atakalipa nama aliyopewa na Allah biibadatihi, kwa ibada yake, shukran lahu, kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hal tasawwarna hadha fi anfusina? Kam min an-ni'am allati anzalaha Allah alaina wa afadaha alaina, ni neema ngapi Mwenyezi Mungu alizotuteremshia na akatumiminia, na sisi pengine tukasimama kisimamo kimoja tu ukasema hadhihi as-salah shukran lillahi subhanahu wa ta'ala, swala hii na swali kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Waliajli dhalik, ndipo ukamwona Mtume kwa kuwa yeye ni sayyidu ashakirin, akawa kuna sajida maalum inajulikana kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, sijidatu shukr, sijida ya kushukuru. Indama yajiuhu shay'un yufrihuhu, anapojewa na jambo linapomfurahisha, kharra sajidan shukran lillah, apomoka akisujudu kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wangapi wanaofanya hivi na ni wangapi wendao kinyume na haya? Leo linapokujia la kukufurahisha, sikupiga michokole na kelele na mijigoma, ukazunguka mji mzima au ukaweka kesha, kisa na sababu Allah amekuletea la furaha. Ya akhi, alaika bisujud, ni juu yako kusujudu shukran lillahi subhanahu wa ta'ala, kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam kamjibu Bi Aisha radhiyallahu anha kuwa basi nami siwi ni mja mwenye kutoa shukurani. Angalia mahali pengine utapata Iblis arada an yumsiya albashariya wa yusrifahum an shukri rabbihim, akataka kuwaondosha viumbe na kuwasahaulisha kumshukuru Mola wao. Akamwambia Mwenyezi Mungu, thumma laatiyannahum min baini aydihim, nitawafuatia mbele yao, wa min khalfihim, na nyuma yao, wa an aymanihim, na kulia kwao, wa an shamailihim, na kushotoni kwao. Bwana Mungu nakwambia, wala tajidu aktharahum shakirin. Nitakapofanya kazi hiyo, kumwendea mbele mwanadamu, kuliani mwanadamu, nyuma mwanadamu na kushotoni, basi hutowapata wengi ni wenye kushukuru. Kazi ya Iblis kutaka kumtoa mja katika shukrani. Sasa na Mtume Muhammad, baada ya kuwa wasia wa Mungu kwetu sisi kwanza ni shukrani, na Mtume wa Mungu wasia wake kwa safwati atbaihi, Ambalo ni jambo lipo, ni wengi wanaolidharau. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam asali, alipomaliza kusali akizunguka nyuma akamuona Muadh bin Jabal. Alipomuona Muadh, faamsaka biyadihi, akamshika mkono wake. Watu walipata bahati kumuona Mtume na kumwamini na kutiliwa saini kuwa na kupenda wewe na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Muadh bin Jabal aliposhikwa mkono na Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala lah, akasema kumwambia yeye Mtume, ya Muadh, ewe Muadh, wallahi, naapa kwa Allah, inni la uhibbuka fillah, mimi nakupenda wewe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala Muadh, ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, wa inni la uhibbuka, na hakika mimi nakupenda wewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo, angalia wasia unaotoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia Bwana Mtume, fala tad'anna, usiwache, usiwache ewe Muadh, dubura kulli salat, mwisho wa kila sala, an taqula, kusema Allahumma a'inni ala dhikrika, ewe Mola nisaidie mimi niwe ni mwenye kukukumbuka saa zote na kutaja, wa shukrika, na unisaidie niwe ni katika wenye kukushukuru. Wasiyatu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam li ashabihi alladhina ashu ma'ahu wa liman yati ba'dahu, na watakaokuja baada yao. Alimwambia Muadh, ikiwa na masahaba wote watumie, na sisi ambao tumefikishiwa ujumbe kutoka kwa Mtume tuutumie. Ameambiwa kila akimaliza swala aseme maneno haya, Allahumma, ewe Mola, aini, nipe msaada mimi, nisaidie mimi, ala dhikrika, kwa kukukumbuka wewe nikikutaja, wa shukrika, na kukushukuru wewe, wa husni ibadatika, na kwa ibada yako ambayo nitakufanyia iwe mzuri. Jiulize, ni swala ngapi unazomaliza kisha ukatoka haraka ukauacha wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni swala ngapi ambazo waziswali baadaye ukakosa kuutekeleza wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Basi ndugu Muislamu, chukua wasia huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, usiwe ni mwenye kuukosa. Ibn al-Qayyim anatuambia, fa haqiqatu shukr, uhakika wa shukurani ni kuwa wewe an tatasawwara neema, ulete taswira ya neema ulionayo, hisabu kuanzia nywele mpaka ukucha wako wa kidole, uangalie ni ngapi ulizonazo. Ulete taswira ya neema, athari ya neema iliyoko kwako, ala lisani, kwa ulimi wako ulionao. Mja kwa ulimi wake atumie ulimi kuleta taswira ya neema kwa kumtaja Allah na kuzitaja neema zake, kumwambia Allah naitambua neema hii, na vile vile na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala, wa'tirafan, na kuzitambua, wa ala alqalb, na kwa moyo mtu pia aweze kutoa ushuhuda kwamba atambua, wa mahaba, na kuzipenda neema hizo, ampende Allah subhanahu wa ta'ala, wa ala aljawarih, na kwa viungo vyake mwanadamu iwe ni qiyadatan, uongozi wa kufikia.
Kuzitambua neema, wa ta'atan, na taa. Sasa kwa ufupi ni kwamba ujue kuna wasailu shukr, njia za kukupelekea katika shukrani. Nataja mbili tu. Njia ya kwanza addua, ni dua, na tutosha dua aliyofundishwa Muadhi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, aini ala dhikrika wa shukrika. Moja hiyo. Pili, ataaruf ala ni'amih, kutambua neema zake Allah. Ukitambua neema alizokuneemesha atakupelekea wewe utambue. Ndiyo mmoja katika mashekhe alialikwa katika chakula cha usiku. Sasa ikawa wamealikwa watu wengi, na shekhe huyu akawa ni maarufu, akawa yuwasalimia watu, kila anayemsalimia wanainuliana mikono, walioko karibu anawapa mikono. Asema mpaka nilipopita katika mtu mmoja nikimsalimia hakuinua mkono, mara akaniambia marhaba. Asema nikamwangalia, nikaguswa na kitu, mbona watu wote nimesalimiana nao vizuri, mbona huyu hana ishara yoyote ya kunipungia mkono au kupana na mkono, ana chuki na mimi ama ni nini? Asema nikabakia pale nikiwa na dukuduku, lakini baadaye ikawa ni wakati ya kuanza kula kile chakula. Ilipofika wakati wa kuosha watu mikono, akapitisha mtu chombo cha kuoshea watu mikono, akifika kwa yule akamruka. Akasema isitoshe, ilipopitishwa vikombe vya chai ili kila mmoja apokee kikombe chake cha chai, mtu yule akawa hana mwenye kumpa. Asema baadaye nikatambua annahu maqtu'u lyadaini min alkatfi, amekatwa mikono miwili, hana mikono. Asema ni neema kiasi gani uko na watu wewe, kila mmoja achukua kikombe apeleka mdomoni, anta tantadhiru man yusaiduka, watu wanywa, wewe watafuta mwenye kukupa kukunywesha. Neema ya mkono, watu kulia neema hiyo nda kulia marungi wewe. Neema ya mkono waitumia kwenda kupigia watu wewe. Neema ya mkono waichukua kwenda kupigia watu vipanga. Tasawwar, kisa kingine kimetokea katika Haramul Makki. Bwana mmoja asema, nimekaa upande wa kushoto karibu na vyoo, nasoma Qur'ani, mara akaja mtu akanisimamia, akaniangalia, kisha akaondoka. Mara akarudi tena akanisimamia, mara akaondoka. Mara akaja tena mara ya tatu akanisimamia, kisha akaondoka. Asema faghadibtu, nikakasirika. Kwa nini? Mbona wewe waje kuniangalia hivi? Nina nini mimi? Mara yule mtu amwambia, ndugu yangu, usinione ninakuja mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Hii mikono unayoiona ni mikono ya kuwekwa, si mikono halisi. Mikono yangu halisi haipo. Nataka kwenda choni, sina mwenye kwenda kunifungulia mlango choni, wala sina ambaye nikiingia pale choni atanipandisha na mimi nguo nikae. Allahu akbar. Shekhe akaacha msahafu akaweka, akaenda na yule bwana mpaka chooni. Asema nikamfungulia hata lile dishi la chooni, thumma rafa'at thiyaba, kisha nikampandisha nguo zake. Allahu akbar. Wewe waona hivi mtu akupandisha nguo zako, kisa na sababu fuqdan ni'amul yadayn, kukosekana mikono miwili. Nilipasema